Hivi unanielewa? Mganga anambia mimi ni mtumishi wa Mungu.
The witch doctor told them, I'm the servant
Nilivyoona mnataka hela nikaapa, na cham ni kilugha kwetu. Kilugha chetu maana yake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ile cham maana yake ni nani? Ila kwa sababu wao walikuwa wanaomba kwa imani.
Because they are praying by faith.
Ewe chamu, nisaidie chamu.
You charm help me.
Kweli Mungu anashuka anawasaidia.
And God came down and helped them.
Wakafanikiwa.
They were prospered.
Sasa wewe kitu ambacho kinachokufanya usiinuke kwenye maisha yako ni nini?
What makes you not to rise up in your life
Ni kwa sababu
is because
hauna imani.
you don't have faith.
Haleluya. Walipotoka hapo, sijui imani yao ilishuka, lakini toka hapo wakagundua, hey, kumbe Mungu naye anaweza.
So from that day they know that God is able.
Sababu kuna watumishi wengine wanaamini mtumishi wa Mungu akiombea mafuta ndio anapona. Ndio tunayaombea kwa sababu unaamini kwenye mafuta, utaenda na mafuta. Lakini kitu tunachojua ni kwamba ni upako ambao Mungu ameachilia kwa leo mafuta, ndio unashangaa unapona. Sio mafuta amekuponesha, ni jina la Yesu ndio limekuponyesha. Jamani, uelewe. Haleluya. Haleluya. Hivi mnanielewa? Sikia, mafuta hayakufanyi upone, tunakutengenezea tu imani. Tukiona ueleweki, unaambia okay, chukua mafuta. Baba, katika jina la Yesu. Tamka, weka jina la Yesu. Pako kwenye mafuta haya. Ukishachukua ile mafuta, si unaanza kuyatumia? Si utatumia kwa imani? Tena unauliza, mchungaji, kuna watu wengine paka nachekaga sana. Mchungaji, nitumie asubuhi na mchana? Hamna. Usiku. Mchungaji, usiku saa ngapi? Naambia hakikisha saa 3:30. Usivuke saa 3 upake. Kwa ikifika saa 3:30 anaweka na ala mtumishi wa Mungu. Saa 3:30 anapaka. Anapona. Kinachomponesha ni nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe unapona kwa nini? Nini inasababisha upone? Hivi unanielewa? Kama hauna imani mzee, hapa umekuja hapa kupokea uponyaji, ni ngumu kutoboa. Imani ndio inafanya tupokee uponyaji.
It's only faith that makes us to receive from God.
Na ndio maana shetani akija kupiga maisha yako,
That's why when the devil comes and destroy your life,
kitu anachoanza
what he will do
ni kuachilia hofu ndani yako.
is to
Ukishakuwa na hofu,
when you have fear,
anakuja kukupiga.
he come and destroy you.
Jamani, mnanielewa? Yaani akija anakuja na hofu.
The devil come with fear.
Ngoja nitolee mfano mwingine. Naona vichwa havijakaa vizuri kwa habari ya hofu shetani. Kuna mtu mmoja alikuwa anatoka nyumbani kwake anaenda kulima kijijini. Akaamka saa 9 usiku.
Let me give you an example of fear. One day,
Sasa kwa bahati mbaya kulikuwa na ile, mnafahamu ile kama kambala si bala mwezi ile usiku. Akapita mbele akaona kama mtu, kumbe ni kisiki kimekaa hivi kama mtu. Akienda hivi anaona kisiki naye kama kinafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Akakimbia akarudi nyumbani kwake. Akaenda kumwambia mke wangu, aisee, nimekutana na jitu barabarani. Jitu. Asubuhi wakaamka kwenda kuona ile jitu. Wakafika pale, nilikuwa hapa sasa, wewe mume wangu. Siki hichi kila siku tunapitaga kila siku. Lakini tayari kwa sababu ya hofu, hofu inafanya shetani akupige na maisha yako yanaharibika pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, niondolee hofu. Achilia imani kwenye maisha yangu. Achilia imani kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hivi kwa nikwambie kitu. Hivi unajua maisha tulionayo tunaishi kwa imani, unafahamu?
Do you know that the life we have is a faith life?
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
The Bible says, my righteous one shall live by faith.
Sasa nao maanisha imani ni kuamini Kristo,
When I talk about faith, is to believe in Christ,
kumwangalia Yesu ya kwamba kuna kitu anafanya.
to look on Jesus and believe that he can do something.
Hicho ndio kitakufanya uwe giant katika ulimwengu wa roho.
That is what will make you to be Giant in the spirit.
Wakija kukutisha,
When they come to you,
wewe unainuka unaambia hamna, hamtaniweza.
you say that you cannot, you can do nothing to me.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Hivi mnanielewa? Hivi unajua wachawi wanaogopa watu wenye imani, mnafahamu hilo?
Do you know which afraid people who have faith?
Wachawi wanaogopa watu wenye imani.
Do you know witches afraid people who have faith?
Mtu mwenye imani hawezi kulogwa.
Somebody who has faith cannot be witched.
Sasa jambo tu, unachoamini ni kitu gani?
What do you believe?
Unamwamini mwanadamu
Do you believe people?
au unamwamini Yesu?
Do you believe Jesus?
Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, unamwamini mwanadamu
Do you believe a man
au unamwamini Yesu?
or you believe Jesus?
Kama ukiwa unamwamini mwanadamu,
If you believe,
kuna wakati mwanadamu atakudisappoint tu.
there is a day where he will disappoint
Lakini ukimwamini Yesu,
you. If you believe in Jesus,
maisha yako hayatabaki kama yalivyo.
your life will not remain the same.
Mnanielewa? Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Sasa maisha ya ulimwengu wa roho yanataka watu wa imani.
Life, spirit life needs people who have faith.
Hakuna mtu mwenye imani kama mchawi.
There's no people who have faith like witch.
Anatembea hapa, kwa mfano tuko kanisani, labda kuna mchawi amekuja, anatembea uchi na yeye anawaona, huyu ana imani, anasema anaamini kwamba yuko uchi. Anapita hapo anazunguka, yuko mchawi. Hivi unajua ni imani. Yaani mimi nakuangalia hapa hivi. Tunaonana hivi kwa macho. Alafu eti naamini ya kwamba unioni. Haleluya. Ndio wachawi. Kinachofanya nguvu za giza, na kwa nini nafundisha haya? Nataka ni uwe Mkristo, ukitoka mahali hapa anza kutembea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
When you are out of here, work by faith.
Walioko wa giza wanatumia imani kuwafunga watu.
Those who are in darkness, they use faith to bound people.
Anakuambia tuniletee unyayo wa mguu. Utoa mfano tu sasa hivi mtu unatembea barabarani, mtu akaja pale mbele akachukua unyayo wa mguu wako akachota. Sasa wewe unapeleka wa nini? Sio hivyo? Si unaamini ya kwamba unyayo ni ushirikina? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ishi kwa imani katika jina la Yesu utafanikiwa.
Live by faith in Jesus' name.
Ishi kwa imani utainuka.
Live by faith.
Yaani ili wewe upokee uponyaji ni baada ya wewe kuamini ya kwamba imekuwa.
For you to receive healing is after believing.
Maisha ya Wakristo wengi hawainuki kwa sababu kukosa nini?
Most of Christianity, they lack faith.
Je, wewe una imani
Do you have faith?
au umeombewa mara nyingi uponi, kwa imani kwa Yesu imepotea?
You don't trust in Jesus.
Sasa leo hata wewe una imani wewe hauna, leo utapona katika jina la Yesu.
So today, whether you have faith or you don't have, you'll be healed.
Nataka nikufundishe imani inavyomsaidia mtu kumuinua.
I want to teach you how faith can rise somebody.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maisha ya ulimwengu wa roho, hakikisha unakuwa na imani, na kila ukiamka asubuhi tamka mema kwa habari ya maisha yako.
When you wake up in the morning, speak good words for your life.
Na hata kama mtu alikutisha, usiondoke, usiache. Alikwambia wewe ni maskini, mwambie maskini mwenyewe, mimi ni tajiri katika jina la Yesu. Hivi unanielewa? Wewe mtu anakufuata pale anakuambia wewe maskini, wewe unamwacha. Yaani unaondoka unasema Yesu ni mwaminifu. Yesu mwaminifu. Tamka mimi ni tajiri. Alafu ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno, wewe kwambie katika ulimwengu wa roho hakuna utani. Maneno huwa yanatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitamka kitu kinatokea hapo hapo.
When you speak, words happen.
Kinakamatwa, kinafanyiwa kazi. Unashangaa tu umekuwa lezi. Hivi unajua kuna watu walishatamkiwa na binti zao wa kazi maneno magumu toka kipindi hicho, uchumi ukafifia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Shida ni nini? Wewe ukachukulia tu. Usiniambie wewe sio Mungu, sio Mungu. Huyu mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu alitengeneza dunia kwa neno. Kwa hiyo kitamka tengua katika jina la Yesu. Mnanielewa?
Hebu mgeukie jirani yako. Mwambie wewe siri iliyopo kwako, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Unaweza ukatamka vitu vikatokea. Unaweza ukatamka mambo yakatendeka. Kwa hiyo kuwa makini na ulimi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anazungumzaga yani maskini wa Mungu? Nani anasemaga maskini wa Mungu mimi? Nani maskini wa Mungu hapa? Mnazungumzaga kwenye story. Jamani, maskini wa Mungu. Na wewe maskini wa Mungu. Ndio hivyo. Yupo maskini wa Mungu Lazaro yuko wapi? Lazaro maskini wa Mungu yuko wapi? Na wewe maskini wa Mungu utakuwa maskini hapa duniani, utaenda wapi? Ukiamka asubuhi, tamka, mimi nimefanikiwa, mimi ni mkuu sana, mimi nimepiga hatua, mimi sitaugua, mimi nitaenda mbele. Tamka maneno ya ushindi. Hapa hakuna maskini wa Mungu.
There is no poor of God here.
Na katika hii madhabahu hakuna maskini wa Mungu, ni matajiri wa Mungu.
In this altar there is no poor.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mchungaji mmoja akasema wakati fulani akasema, yani haya masomo haya tungekuwa tunajifunza toka tukiwa wazee. Unajua zamani wazee wetu hawa wa imani hawa walikuwa wanajua Yesu anakuja mwaka 2000. Nakumbuka wazee wetu zamani 2000, si mliambiwaga hivi? Yesu anarudi mwaka, muuze kila kitu. Kuna wengine wakaacha kwenda kazini ilipofika Disemba. Akasema sasa nifanye kazi ya nini? Akaanza kujitakasa, rabo shakataba. Baba asante, nitakase takasa. Analia, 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 nisafishe. Na akinena kwa lugha upako unashuka. Unajua wewe nikwambie, ukiwa mtakatifu automatically uwepo wa Mungu unakuwa juu. Ikafika 2000 Yesu hajaja na ulimtukana bosi. Hivi unanielewa? Kuna watu wakaanza kupata njaa. Ngoja niwaambie kitu. Maisha tunaishi kwa nini? Kwa imani. Mara 100 hapa duniani kisha haleluya. Hapa duniani unapata, mbinguni unafanyeje? Unaenda. Sasa kinachokufanya ufanikiwe ni nini? Imani.
What makes you prosper is faith.
Kinachofanya upone ni nini? Imani.
What makes you healed is faith.
Sio dini.
It's not religion.
Ni imani.
It's faith.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukitembea, yani mtu anayetembea na imani, Yesu anasema kwamba ukiwa na imani kama punje
Jesus said, if you have faith, seed of,
ya haradali, utaweza kuambia mlima ufanyeje? Ung'oke.
you tell the mountain to be moved.
Imani. Sasa ngoja niwaambie siri moja
Let me tell you one secret.
ambayo Mungu alinionyesha juzi
What God showed me
wakati niko hapa.
while I was here.
Nilitolewa nje,
I was out.
nikaangalia juu,
Then I looked up.
nikaona Yesu ametundikwa msalabani. Yesu
I saw Jesus on the cross.
yuko msalabani.
He's in the cross, on the cross.
Nikaangalia pale, baada ya kuangalia
When I looked
nikaanza kujaribu,
I tried.
nikawa navuta hivi nguvu kutoka kwenye msalaba ule, na Yesu yuko pale.
I was taking power from that cross.
Nikishika nikaleta hapa, nikirusha hivi, kuna kitu kinatokea. Unanielewa? Nikaanza kufanya hivyo, natembea kila mahala nafanya au mambo. Nikakuta mahala fulani wanaangalia vitu vya ajabu, vitu vya ajabu. Nikachukua nguvu, nikavuta power, nikarusha kwenye ile screen, vikaonekana vitu vyema, vikafutika. Baadaye nikashtuka. Ilikuwa ni kama stima saa mangapi natembezwa kwa yale maono. Oh, nilipoamka nikaambiwa kwamba kumbe ushindi wetu sisi wa Kristo upo kupitia msalaba wa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa unaomba
When you pray
kwa imani ya msalaba,
by faith on the cross,
mambo yanatokea.
things will happen.
Bwana asifiwe sana. Mnanielewa? Yaani ukiwa unaomba kwa imani ya msalaba.
If you pray by faith on the
Na ndio maana Waroma wamepewa tu msalaba tule.
Wanagusagusa hivi, Salamu Maria umejaa neema, Bwana nawe, wanapanda. Kuna vile nukta, vinukta. Tunafahamu jamani vile visalaba rosari. Ile inamjengea mroho maamini ya kwamba nimeomba na nimejibiwa. Umeelewa? Na kuna watu wanapokea katika staili hiyo. Kwa nini wanapokea? Kwa sababu kinachofanya upokee ni nini? Ni imani, sio dini ulionayo. Je, unaamini kupitia msalaba? Haleluya.
Do you believe by the cross?
Haleluya. Yaani mambo ya ulimwengu wa roho yanaongozwa kwa nini? Kwa imani. Ndio maana mganga akikwambia ulale chini siku 7, unajikuta unalala chini siku ngapi? Kwa nini unalala chini siku 7? Kwa sababu ndio maelekezo ya nani? Ya mganga. Halo? Hakuna sharti gumu ambalo mganga alikupa kama hutaki kushikana mkono na watu siku 3. Yeye unatembea umeweka mikono hivi. Ukifika kama umeokoka wale Bwana si amen, amen, amen. Hivi unanielewa? Ni masharti ambayo watu wanapewa na mtu anayasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu anaamini ya kwamba akitimiza hayo masharti atapokea nini? Sasa kwa Yesu sharti hilo, kumwamini Kristo anaweza, tayari umepokea uzima.
Amen.
Hakuna masharti ya kwamba ulale wapi uminuka, ni kumwamini Kristo ya kwamba anaweza, tayari wewe maisha yako yamefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, msalaba, nguvu ya nini? Ya msalaba. Imani yako iwe kwenye msalaba.
Power on the cross. Let your faith be on the cross.
Ukiwa unaomba, just imagine Yesu yuko msalabani.
When you pray, imagine Jesus on the cross.
Alafu vuta picha, vuta nguvu kutoka kwenye msalaba.
And you bring the power from the cross.
Utaona umepokea uponyaji.
You will see that you have seen the healing.
Baada ya kuona lile jambo, kuna huyu mama alikuja na mtoto wake huyu.
When I saw that vision,
Mtoto wake alikuwa anaumwa, si anaumwa, si. Hebu njoo tuambie. Mtoto alikuwa ana shida gani? Wakati namwombea, nikamwombea kwa kuvuta nguvu kutoka kwenye msalaba.
when I was praying, I prayed by
Njoo tupo shuhuda. Unajua kuna mambo ambayo naweza nikielezea bila mifano, wakati mwingine watu wanakuwa matomaso ni wengi. Haleluya. Matomaso, nyosha mkono hivi. Ah, sio matomaso. Mpe mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi mtoto wangu alikuwa tu mzima toka asubuhi mpaka usiku, tukapika tukala, anacheza vizuri. Ghafla tu mtoto wangu alilia sana na akaishiwa nguvu ghafla. Tukasema tumpeleke kanisani kwa mchungaji akamwombee. Tukaja hapa, mchungaji alimchukua na kumwombea, lakini aliniuliza umemvalisha nini kwenye kiuno? Nikamwambia ni shanga alivalishwa na baba yake. Akaniambia ina maana gani? Nikamwambia alisema tu kwamba hizi shanga sijui zinakata viuno ni za kimila. Akaniambia tumvulishe hizi shanga zinakuwaga sio nzuri kwa watoto. Alimwombea mtoto wangu, tukarudi akawa mzima mpaka leo mnapomuona hapa.
Chapie Yesu makofi. Wakati huu huyu amekuja, unaweza kurudi. Wakati amekuja, kwa sababu nilikuwa nimepata kitu kwamba kumbe ukiomba kwa picha ya msalaba mambo yanatokea pale pale.
if you pray by the picture of the cross, things happen immediately.
Na Mungu alimponya pale pale.
And God healed her immediately.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ndio inafanya tuwe na nguvu katika ulimwengu wa roho.
So faith is the one which makes us strong in the spirit.
Imani ndio inafanya tupokee uponyaji.
Faith is the one which makes us to receive healing.
Imani ndio inafanya tuinuke.
It's faith which makes us to be prospered.
Haleluya. Anza tu kujitamkia, mimi tajiri sio maskini, mimi ni mshindi, mimi nitafika mbali.
Yes?
Tamka, tamka, tamka. Utashangaa leo unazidi kufanyeje? Kuinuka.
Just let us start to speak good words to you, you'll wonder you are rising up.
Mtu yoyote aliyekata tamaa
Anybody who has no hope
hawezi kuinuka kabisa.
will not rise up.
Kama umejikatia tamaa kwamba maisha yangu ni ya shida,
If you don't have hope,
hautainuka Kabisa.
You won't rise up.
Sema, Bwana Yesu, niongezee imani. Bwana Yesu, niongezee imani. Soma Biblia sasa. Soma katika Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 10. Naomba mwenye Biblia nisomee hapa. Mpe mic hapo mtu anisomee. Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 10. Unisomee hapa.
Naam. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 10.
13.